Na Malkia wa Nguvu mwite MAMDOGO, na tupo katika darasa ambalo tunataka hata wewe uko uliko ujifundishe. Wenzio wanafunzi wako darasani wanafundishwa, na leo yule ambaye wanasema lile doli la kufanyiwa mazoezi ni mimi hapa. Kama kawaida tayari nimeshapaka makeup na nywele nishabanwa kidoti hapa tayari kabisa kufungwa kibanio. Kwa hiyo leo wanafunzi hapa darasani wanaenda kujifundisha somo la kibanio. Niko MAMDOGO ambaye anafundisha makeup, anafundisha keki, anafundisha kushona, jamani anafundisha mapambo mwanamke huyu, kusukwa jamani ebo ebo nimeona za kujifundisha ni kiboko zile ebo ebo. Sijui ziko wapi, ni hatari. Yaani mtu kama kashaiva hivi. Mambo yake ni mazuri. Hapa ni kila darasa na hapa liko darasa wanasema la hair dressing. Ndio tupo hapa na wanafunzi niko nao. Jamani mambo vipi? Poa. Darasa linaendelea? Mnaelewa? Au ndio bora twende? Mmejipanga kutupiga saluni eh? Sana. Tukiuliza shilingi ngapi? 45 rahisi eh? Simple makeup 50. Mmepanga eh? Na hamna mkopo eh, mmepania. Ah, wanafunzi hawa kiboko. Kwa hiyo hapa tunaenda kwenye darasa la nini MAMDOGO?
La hair dressing. Leo tunajifunza jinsi ya kubana bingo.
Linaitwa bingo?
Bingo.
La bibi harusi. Kwa hiyo leo tunaenda tunaongea kuhusu maharusi hapa.
Leo tunaongea kuhusu maharusi.
Jamani wanandoa huko kwenye ndoa leo tunajifundisha kubana bingo na kwa nini bibi harusi abane bingo, si ndio?
Ndio.
Bingo ni nini MAMDOGO?
Bingo ni style ambayo unaitumia kwa kubana, aidha unaweza ukatumia bambucha au unaweza ukatumia rasta au unaweza ukatumia nywele, labda unaweza ukatumia nywele aina ya selfie au unaweza ukatumia passion twist pia kubana hii style ya bingo. Lakini leo tunatumia rasta aina ya bambucha. Sasa hapa leo kwa sababu tuko darasani naenda kuelezea wanafunzi wangu jinsi ya kuweza kubana hii style. Baada ya hapo wanafunzi wetu wataweza kubana wenyewe kwa sababu tunafundisha kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tuko darasani tunaelezea jinsi ya kubana hii style, na kisha baada ya hapo wao wana rasta zao, wana vitana vyao, wanashikana wenyewe kwa wenyewe na wanaanza kubana.
Haya twende.
Sawa. Kwa hiyo vitu ambavyo utatakiwa kuwa navyo unapotaka kubana hii style ya bambucha, cha kwanza kabisa tutakiwa kuwa na bambucha, lakini pia tutakiwa kuwa na chupio. Hizi chupio zinasaidia hii nywele kuweza kuibana ikae vizuri, lakini pia tutakiwa kuwa na kitana kidogo kama hichi tu ambacho kitatusaidia kuweza kutengeneza nywele zetu vizuri. Utatakiwa kuwa na uzi kama hivi kwa ajili ya kufungia nywele yako, kuunganisha nywele ya mteja na hii bambucha yetu. Kwa hiyo ukishaifunga hii bambucha yako hapa katikati, utaiunganisha kati ya nywele za mteja na nywele hii ya bambucha ambayo unayo. Kama huna bambucha pia unaweza ukatumia male, lakini male tunatumia sana sana kwa wateja ambao wana nywele natural. Unajua sasa hivi watu wana nywele natural na hawapendi tena kuweka dawa kama zamani. Nao pia tunawabana ambapo tunatumia hiyo nywele aina ya male. Kwa hiyo utaweka uzi wako kama hivi tulivyoweka hapa, na kisha baada ya hapo utauzungusha huu uzi. Utauzungusha tu aidha mara mbili au mara tatu mpaka utakapoona kwamba nywele yako imekaza, then utaacha. Wakati unazungusha pia unaweza ukawa unamsikilizisha mteja kama umemkaza sana, Usimkaze sana mteja, maana ukimkaza sana ataumwa na kichwa.
Mimi hujanikaza. Ila kuna kinywele kimbele mbele hapa kimeingia.
Kimeingia?
Nishakitoa.
Sawa basi tukilegeza. Kwa hiyo ni vizuri pia kushirikiana na mteja kuona kama hujamkaza sana, kama umemkaza legeza ili mteja asipate maumivu. Kwa hiyo utafunga uzi wako kama hivyo. Baada ya hapo utachukua tu mkasi, utakata zile uzi ambazo zinaning'inia ili zisining'inie tena. Hivi, na kisha baada ya hapo utaifunua kwa kutumia kidole gumba na kisha utaibana kwenye nywele za mteja wako.
Mnaelewa?
Naelewa. Utaitengenezea nywele yako vizuri kama hivyo, kisha baada hapo utachukua ile nywele ya juu utaifunika. Ukishaifunika hii nywele ya juu, hakikisha kabla hujaibana unaitengeneza vizuri kabisa, inyooke vizuri, kwa sababu hapa ndo tunaenda kwenye muonekano wa nywele yetu jinsi ambavyo itakavyokuwa. Kwa hiyo hakikisha unaitengeneza vizuri. Sakina leo sio bibi harusi na haendi shughulini, kwa hiyo tutamweka tu ka simple kulingana na sehemu ambayo anaenda. Kama Ilikuwa ni bibi harusi tungeijaza zaidi.
Anafanyia kipindi.
Tungeijaza zaidi kwa ajili ya kupata muonekano mzuri zaidi. Ukishaitengeneza vizuri kama hivi, utachukua tena uzi wako utafunga hapa hivi. Hii hata kwa wewe ambaye uko nyumbani unaweza ukachukua uzi wako, ukachukua rasta yako na ukaanza kujaribisha hiki ninachokifanya hapa. Kisha unaweza ukatutumia kwenye WhatsApp tukaangalia, tukakusaidia kama kuna sehemu ambayo umeshindwa tutakurekebisha. Namba yetu ya WhatsApp ni 0719 56 97 60. Unaweza tukanitumia kwenye WhatsApp ukaniambia MAMDOGO nimebana kama hivi, nitakuelekeza kama umeenda vibaya, kama kuna sehemu umekwama, naweza kukuelekeza kwa ajili ya kukusaidia. Naamini kama ni mtu ambaye upo saluni unaweza ukajifunza kitu kikubwa sana siku ya leo. Lakini hata kama hujawahi kubana pia hii style ni rahisi sana. Kwa kutumia hii njia ambayo nimeelekeza hapa unaweza ukabana. Sasa ukishaitengeneza nywele yako vizuri kama hivi, utakachofuata hapa utatoa ile chupio ambayo tuliweka mara ya kwanza. Ile chupio tuliweka mara ya kwanza kwa ajili ya kutusaidia tu kuweza kushika. Baada ya hapo utachukua hii nywele utaingiza chini kabisa ya ile nywele ambayo tulikuwa tumeishika na chupio. Utaingiza chini kabisa ya ile nywele ambayo tulikuwa tumeshika na chupio, na kisha baada ya hapo utaanza tena kupanga chupio zako. Utachukua chupio sasa utaanza tena kuziweka. Chupio inauma Sakina?
Hiyo.
Haikuumizi? Kama mtu ana dawa tunaweza tukatumia bambucha au tunaweza tukatumia selfie.
Selfie ile ile tunayojua au nyingine?
Selfie hiyo ile ya kuchambua, unaichambua vizuri kabisa.
Nifikiri selfie ya hivi.
Selfie ile ambayo tunasikia ile. Lakini hii rasta ya bambucha pia unaweza ukasukia Sakina, unajua hivyo?
We, hiyo.
Unaisukia nywele ya kukrochi. Inapendeza sana, yaani inaonekana kama natural fulani hivi na inawii vizuri unapoikrochi nywele.
Basi mtanisuka siku moja.
Uje siku tuikrochi.
Mwanafunzi mmoja atanisuka. Mshaelewa?
Wanafunzi wetu wameshaiva.
Au mtaninanga?
Baada ya hivi ndio tutamaliza style yetu kama hivi ambavyo unavyoiona. Lakini kabla hujambana bibi harusi wako, kitu cha kwanza cha kuzingatia kabisa ni kujua ni kibanio gani ambacho amekuja nalo, lile ua ambalo analitumia kwa ajili ya hapa. Either amekuja na clown au amekuja na ua au amekuja na stones zile. Ni muhimu sana kuzingatia hivyo vitu, kwa sababu unaweza ukambana bibi harusi wako labda style, ukija kuangalia ua ambalo amekuja nalo na style ambalo umembana ni vitu viwili tofauti, ukajikuta umemaliza kubana lakini huwezi kutumia ile ua ambalo amekuja nalo. Ni style tu simple, lakini mtu anapendeza. Kwa hapa ndio hapa hii style tunaweza tukatumia clown
Eti nimependeza? Wacha we, mie we. Uzuri tena. Hai.
au tukatumia stones.
Unaweza ukatumia?
Hapa tunaweza tukatumia clown ndogo ndogo tukaiweka hapa, au tunaweza tukatumia kibanio cha mkanda pia tukakilaza hapa, au tunaweza tukatumia stones tukaziweka humo kwenye hii nywele
Bado nikapendeza.
na ukapendeza tu
Nikaingia kama ni kanisani, kama ndo shehe anakuja, nikala na hijabu hadi hapa.
kabisa.
Unywele unakuwa umevimba kwa hapa.
Nywele unakuwa umevimba kwa hapo, burudani.
Mambo yanakuwa ng'ari ng'ari, uongo. Bulbul. Jamani, ilikuwa darasa leo la bibi harusi, bibi harusi alichangamka. Mimi hapa nilifuta kodi zote. Bibi harusi alichangamka leo ndo nimepodolewa hivi namna hii.
Changamka.
Basi mambo yakawa mazuri, nikapendeza namna hii. Kifuatacho utakiona kwenye Ng'aring'ari.
Ng'aring'ari.